Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Pengine hii inaweza ikawa ni habari ambayo sio nzuri, kwa maana habari ambayo haivutii. Habari kuhusiana na Ally Kamwe na mke wake. Habari hii kaiposti Juma Lokole. Nini hasa ambacho kimetokea? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Juma Lokole katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kaposti picha ya Ally Kamwe akiwa na mke wake, kisha akaweka alama ya X na kuandika maneno haya, mimi nayanukuu kama yalivyo. Kaandika hivi: kwisha kabisa, akaweka emoji za kulia, kisha akasindikiza na caption inayosomeka hivi: kama una app basi unakosa mengi, hakikisha una app na bando la kutosha kabisa. Binti kapigwa taraka tatu mpaka makaburi ya kwao. Mambo ni makubwa, kadumu ndani ya wiki 3 tu. Mwisho kunukuu. Mwanawake mpaka hapo utagundua kwamba anachokimaanisha hapa Juma Lokole ni kwamba Ally Kamwe pamoja na mke wake wameachana kabisa. Maana yake ndoa ambayo Ally Kamwe ameoa ni ndoa ambayo imedumu kwa wiki 3 tu, yani haijadumu kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa Juma Lokole kwamba Ally Kamwe amemchapa taraka 3 mke wake. Du, haya ni maajabu kweli kweli. Na hii ni habari ambayo Juma Lokole ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Ally Kamwe aliweza kuwa mwanamke na hivi sasa watu wengi wanafahamu kwamba yuko sawa na mke wake, lakini hii habari imewashtua watu wengi. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na habari hii ambayo Juma Lokole ameitoa? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii, usisahau kubonyeza alama kusubscribe. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.